Ukusanyaji wa mapato kupitia mfumo kwenye hospitali zetu, zahanati pamoja na vituo vya afya. Goti Homis, niwasisitize Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Madiwani pamoja na CMT, pale ambapo mifumo hii bado haijafungwa, halmashauri ifanye kila linalowezekana kuhakikisha mashine zinanunuliwa, hata kama ni kwa kuvikopesha vituo hivyo au zahanati hizo. Nina changamoto moja kubwa na halmashauri yako, nayo inahusu ile hospitali niliyoikagua mpaka nikatuma TAKUKURU waje wafanye kazi, nikaleta na timu nyingine ya ziada. Naelekeza ile milango ambayo imekuwa sijui ni miaka mingapi sasa, bado naambiwa imeshaanza kuja, inaletwa kidogo kidogo. Sitaki kidogo kidogo, naelekeza ndani ya miezi hii miwili, wa 7 na wa 8, milango ile ikamilike, ihakikiwe, iwe na ubora na iwekwe. Wananchi wetu wanahitaji kuitumia hospitali, na bado hatua zitachukuliwa kwa wale ambao wamehusika kwenye ubadhirifu huo. Mwanze kuchukua hatua za ndani haraka kwa wale waliopo hapa, warejeshe fedha hizo, nataka zirudi ndani ya hiyo miezi miwili. Hilo ndio doa tu kubwa la halmashauri. Niwatake kwa dhati kabisa moyo wangu, mkurugenzi mtendaji, wakuu wa idara, watumishi, ninathamini sana kulinda haki ya mtumishi. Ninahimiza na nataka kuona kwa vitendo uwajibikaji wa dhamana mlionayo. Kunawa ni utamaduni wa kawaida, kabla ya kula unanawa, lakini kula bila kunawa ni uchafu. Ndiyo tabia hiyo ya wizi wa fedha za umma. Hili sitalifumbia macho. Tuache ubinafsi wa kufikiri unaweza kula fedha ya umma bila kunawa. Takula sumu, na sumu hiyo mwisho wake kupambana na dola. Na wananchi tunaowatumikia sio wajinga, wanatusoma, wanatuelewa, na wao wanasema 2025 ama mitano tena au potelea mbali. Mimi kama mkuu wa mkoa sitaruhusu potelea mbali ya kudhalilika serikali hii.